Remi. Tumeposti video ulikuwa na kina TX kina Chad tulivyokutana nao kule mjini. Watu wamekuona umevaa bukta la jezi.
Ha?
Wanasema kwa nini hauvai boxer za kawaida?
Bukta ya jezi.
Mbukta wa mjezi huo kwa nini? Wakati mimi tulifanya shopping nikakununulia boxer, sijakununulia wewe.
Ah, sasa mimi zile zinanibana, yani sipati uhuru, nishazoea bukta zangu za mambo yangu ya kawaida, nakimbia fresh. Sasa
Ndio watu wanasema huo mjezi wa mbukta ubadilishe huo mbukta wa mjezi.
zile ni wananipa. Sasa ndo mpaka kwenye kuvaa nipangie sasa.
Wamelalamika huko nakwambia, wakishua hao.
Eh?
Wakishua wanalalamika kwenye comment.
Ah, waache wao waikishua. Mimi siwezi nikavaa kitu ambacho kinanilazimisha ni ili niwezeshe afu mimi kinaniumiza, hiyo inakuwa ngumu.
Ili uwaridhishe.
Yaani kwangu napata mateso ile yeye aliziki.
Ah, ukivaa zile za
Alizikaje kwenye swala la nguo? Mimi ndo najua hizi nguo navaa zinanifurahisha hivi na hivi, mimi mwenyewe nijipendezeshe, najua.
Ah. Ah.
Najifurahisha mimi kabla ya mtu yoyote. Yaani kabla ya kumfurahisha mtu najifurahisha mimi kwanza.
Ah. Ah.
Mimi mpaka sasa hivi hapa, si unaona?
Eti wanataka uwe shalom. Ah, huoni aibu eh?
Aibu gani? Kuna wengine mpaka hii wanaikosa. Kwa maana nilikuwa navaa bila hii na bado suruali imechanika.
Kweli. Kwisha.
Mbona nilikuwa navaa? Leo hii nimevaa hii afu nandi.
Una
Uniambie nimeulamba. Hey, na hapo imeoga. Unaona? Yaani ni bata, ni hatari. Mimi kwa kweli hivi hivi ninavyoona.
Eti avai maboksa yale ya dukani yale box box vibox.
Ah, hizi mimi ndo nishazoea. Masuala mengine ya kunilazimisha mimi.
Uo mbukta wa mjezi abadilishe.
Eh?
Uo mbukta wa mjezi.
Ah, hii sibadilishi. Hapo hapo ni pengine. Mimi sibadilishi.
Mambo. Hai. Mzima. Niko hapa namwambia Remi abadilishe mbukta wa mjezi.
Ah, tulia baba. Safi sana. Eh? Shwari inakueje? Mbichwa shwari. Eh? Safi.
Sasa kuna mtu mzee mbichi.